Baro si ay u akhrisan lahaayeen Qur'aanka keliya.
Kusema kweli, nchi kama hana amani, hana furaha na hana maendeleo. Kenya hii imekuwa na maendeleo kwa ajili ya amani. Nasema mtu yeyote ambaye maana Kenya kiwa kubwa ama ndogo, ni jukumu yake kuangalia amani ya nchi. Amani ya nchi ndio majengo. Kama huna amani, unaona nchi nyingine ambaye hana amani, hana maendeleo. Kwa hivyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu aweke nchi yetu amani, amani ya kudumu.
Mambo ya siasa katika kwamba mtu lazima tufanye hivi tufanye la, tuangalieni uhaki uko wapi, tusimameni juu ya haki. Ikiwa ni kweli si raia wa Kenya sote kwa jumla, Waislamu na wasio Waislamu, twampenda Mwenyezi Mungu, twamtaka Mwenyezi Mungu, tusimameni juu ya haki peke yake. Huu ndio wasia wangu unaotoa kwa wanasiasa wote.
Tumekaa miaka mingi bila msikiti, lakini saa hizi tumefunguliwa msikiti mpya. Hii msikiti imeweza kuleta pamoja wanasiasa, all stakeholders katika hii community. Tunasema asante kwa msikiti mpya. Sisi kama Wakenya tunaelekea wakati ya siasa. I urge all